Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli katika kanisa la Pastor Kanyari, na hii ni baada ya video moja ambayo imeenda viral na kuwashangaza Wakenya, ambapo Pastor Kanyari alionekana akichomea nyama choma pale kanisani mwake, pale kwenye Sunday service moja pale, na ni kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha hasa waumini wa Ukristo ambao wanadhamini sana kanisa za Holy Place. Na mkikumbuka vyema kabisa katika maandiko inasemekana kwamba Yesu alipata watu wakifanya biashara katika hekalu la Mungu pale, na akaamua kuwachapa viboko na kuwafukuza, na akasema kwamba nyumba ya baba yangu si nyumba ya biashara. Na baada ya kuangalia hayo maandiko, sasa Wakenya wameenda mbele na kujiuliza inakuwaje huyu pasta anaamua kuchoma nyama choma pale kanisani akikula pale, na wameenda mbele na kusema kwamba my people do perish kwa kukosa hekima pale, na ni kitu ambacho kimewakasirisha wengi, hasa mwanakatibu mkuu wa mazingira wa kaunti ya Nairobi ambaye aliweza kushare the start video ya Kanyari akikula nyama choma pale akiendesha that service, na akasema hivi: tuambiane ukweli, tulikosea Mungu wapi? Nauliza na sio kwa ubaya. Chachi ya Kanyari anahubiri akikula nyama choma na mbele yake waumini wanamtazama. Kumbe alikuwa serious. Kama hauna shares, alizungumzia 310 ya welfare, basi huwezi kufurahia hizo privileges. I can imagine how those followers of Kanyari are feeling the nice smell, but they can't taste that meat choma. Brainwashing poor people and using them because of their lack of knowledge is very real, and that's why the poor man in the church will forever remain poor. He keeps giving but gets nothing in return. Anyway, I think the only serious preacher I have seen is Jesus and a few genuine preachers who don't serve for money, but because to them it is truly a calling to serve God. Anyway, let's support the gospel of Jesus Christ. Na hii post ya Kanyari iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya kusema. Kilovik anakula sadaka ya kuteketeza. Chebet Lydia, wa hii ni maajabu, acha mimi nivumilie na soya yangu. Charles Kamaki akasema Kanyari Mwangi is right, machizi ni wenye huenda hiyo kanisa. John John akasema the funny thing, such people turn to be so wealthy, the genuine ones remain poor. Anyway, ni mambo ya Mungu. Jeff B Kenya akasema when a man is in his territory, he set the rules. Unfortunately. Ruth Macharia akasema I wonder if they are bewitched because hata Ng'ang'a hutusiana tu. Na kuna huyu anaitwa Victoria Cheptuma alisema manzi wa Mombasa kwa praise and worship. Wow, wewe, that fact you believe in the existence of Jesus, bado tu umepotea. Na mwisho Haji akasema when worship become a trade and faith turn into a show, the hungry gave to the full, the poor built castles for the rich, but they still light the path of Islam, the religion of peace and equality, where we give not to impress, but to express love for our Creator. Come to Islam, a religion of oneness, mercy and justice, a faith that restores dignity to the soul and hope to the heart. Na Geoffrey Mosiria hakuachia hapo kuweza kubishana jinsi ambavyo huyu mchungaji ana behave. Alienda mbele na kushare another video ambapo Pastor Kanyari alikuwa akioshwa mguu na mwanadada anayefahamika kama Kawera, na ni kitu ambacho kimewashangaza wengi. Na baada ya hizi comments za Geoffrey Mosiria kwenda mbele na kutrend kweli kweli, ziliweza kumfikia Pastor Kanyari ambaye alienda mbele na kusema hivi.
Leo Nimekasirika sana na sijawahi kasirika kama vile nimekasirika. Ni kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria, umenikasirisha sana. Mimi sijui nini unanitafutia. Unaanza kusema nachomea nyama katika madhabahu surely. Si concentrate na kazi yako, content creator. Siku hizi umekuwa content creator. Kazi yako ni kutafuta mahali ambapo utapata fame. Usifikiri utapata fame na Pastor Kanyari. Tafadhali, Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira Nairobi, wachana na mimi. Ulisema sijui nachomea nyama katika madhabahu. Nilikuwa na equip washirika wangu. Mbona hamukuongea mazuri ile nafanyanga? Kila siku ni kunitafutia keserani. Mimi sijui ni bangi gani ambayo umevuta. Wachana na mimi Geoffrey Mosiria, tafadhali wachana na mimi. Na ningeomba mtu ambaye anaitwa Sakaja, toa huyo mtu katika ofisi yako. Huyu content creator mtoe. Ameshindwa na kazi yake. Tafuta mtu kama Kanyari ambaye tutasaidiana na wewe tufanye kazi. Huyu mtu aende nyumbani. Na ukicheza Geoffrey nitakuombea. Na unajua laana zangu ukianza, ukitapata laana yangu mbaya sana. Nitakulaani. I will curse you. I will curse you, I tell you.